Sasa this is Easter na tumeamua due to public demand we do this. I would like to talk about Judas and the misconception about Judas venye preachers and CRE teachers wameharibu, painting Judas as the worst person in this world. Let's take a look at the role of Judas and how it's fundamental and important, the role he played in delivering the prophecies. First of all, kwa the disciples, unajua Yesu hakuwa kichwa mbaya ati alichagua Judas vibaya. Preachers wakisema ati Judas unatembea na mtu kumbe ako na roho mbaya na kutakia vibaya. Judas hata kutaka Jesus akufe. Judas had no ill motives with Jesus at all. What role did he play? Tuanze how he was trusted, because if you look at how the disciples walichaguliwa mpaka Jesus akabaki na 12, unajua alichagua watu wazuri. Now Judas first alikuwa accountant. In the book of John chapter 13 verse 29 inakwambia Judas was in charge of the accounts, payments, distribution, purchases ya Jesus, team yote ya Jesus. Wacha niwaulize swali moja. Tukikuwa na team, kuna tuseme Wafula, Kinuthia, Omondi, Chege. Kwa hizi majina zote, ni nani mkwaro yenu mnaona hawezi kuwa accountant? Wewe mwenye una record. Kwa hizi majina zote nani hawezi kuwa accountant? Yenye mkisikia ati nani ni accountant mtakataa. Kwa hizo jina zote. Wafula, Kinuthia, Omondi, Chege. Gani? Kinuthia. Hata tujaenda mbali. Unajua mbona Kinuthia hawezi kuwa accountant? So for Judas to be picked out of the 12 akue accountant, that means he was mostly trusted by not just Jesus na congregation. Now, hii story leo nataka kuexplainia how Jesus alituambia who is going to betray him, na watu hawajui kwa Bible ati ilisemwa. Watu wanassumingi ati Jesus alisemanga, tulijua Judas ni betrayer saa zile alipata case. Now when we go back to the book of John chapter 13, kwa hiyo Last Supper alidip mkate and Jesus said, "Whoever I give this bread to next is the one who is going to betray me." Jesus akadip and akapatia Judas Iscariot, son of Simon Iscariot. Disciples wanaiangalia, wameambiwa wamekapo na imagine hawakuelewa. Sasa nataka kuambia mbona Judas was a good man, the world has portrayed him totally as a bad person. Somebody had to betray Jesus. Judas was just unfortunate. John chapter 13 verse 27 explicitly says, after Judas picked the bread, Satan. Nataka munisikie hii part, CRE teachers and your preachers are not telling you. It was not Judas's plan. Judas hakutaka hii maneno. Satan got into him. Unasikia? Jesus akaambia Judas, whatever you want to do, do it quickly. So unajua pia disciples wanashangaa. Jesus anaongea juu ya nini? Jesus was not talking to Judas. Jesus was talking to Satan directly because he got into Judas. Na akamwambia kitu unataka kufanya ifanye haraka sana. Now, was Judas will alijaribu kuua Jesus? Ni yeye alikuwa anatembeanga tu na Jesus akipanga the entire time. Mmetumia jina ya Judas kuiharibu, but he played a role because somebody had to do it. And Jesus said, punchline sasa, "I will destroy the temple and rebuild in 3 days." Now, everybody needs a Judas in their life. There is nothing more important in people's lives like Judas. Kama una Judas kwa maisha yako, hauna bahati. Everybody needs a Judas because a Judas plays an important role of demolition. I will destroy the temple and rebuild in 3 days. Now, usipokuwa na mtu kwa maisha yako mwenye ana act role ya Judas, you might never get to deliver your prophecy. Judas made sure that the prophecy ya Jesus imekuwa delivered. Na unajua mkiangalia role ya Judas kwa maisha, so mkianza kuangalia zingine, aya ya kwanza, mtu anachukia mzazi yake because he or she, babangu alinifukuza when I was just 19 years old. Ha? Sasa niko na pesa hata siwezi msaidia. Ili uweze kukua na hiyo pesa, the Judas in your father played the role ya kukumaliza kwanza na you rebuild in 3 days. Nataka kujua hii rebuilding in 3 days can be metaphorical, sio ya siku moja, ya mbili, ya tatu. Hiyo ni ya Jesus. Sasa ni wewe kuangalia Judas kwa maisha yako. Oh, yo, ilibidi mtu asaliti mwingine ndio upate bwana. Ilibidi mtu afutwe kazi ndio upate promotion. Every Judas in someone's life, you learn by teachings. Unasalitiwa na mzazi mwenye una hasira na yeye, but yo ubaya yake ndio ilikusaidia. Unasalitiwa na mtu unaishi naye kwa nyumba, yo ubaya alikufanyia ilikumaliza ukarebuild ukakuwa better. From mwalimu, from urafiki, from shule, from promotion. Mumeelewa story ya Judas ya Pasaka? In short, when you're given the scripture, iko hapo. But najua leo watu wengi wameenda church, mmepreachiwa vitu zingine, but hamjaambiwa Jesus mwenyewe aliwaambia rebuild in 3 days, in 3 months, in 3 years, in 30 years.
Happy Easter, Good Friday. Mwache kuonea Judas. Judas was a very good person. The devil. Mnasemanga shetani alinidanganya.
Yote yalikwisha msalabani.